Na mtazamaji wetu wa BTW, tupo katika viwanja hivi vya maonesho hapa Dimani Fumba. Tumekuja katika banda la TANAPA. Tunataka kujua ni kitu gani wanakifanya, lakini pia maonesho haya yana tija gani hasa katika sekta ya utalii. Tumeona asilimia kubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi wamekuwa wakipigania sana katika kuhakikisha sekta ya utalii, lakini pia sekta ya uwekezaji na sekta zote hapa nchini zinaendelea kupewa kipaumbele na kupata maendeleo makubwa kama inavyohitajika. Tumekuja katika banda la TANAPA. Ya, karibu jitambulishe kwa majina, lakini tuambie hapa Zanzibar nyinyi kama TANAPA mmekuja kufanya nini na kuna vitu gani vyenu hapa Zanzibar?
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Julie Bedelimo kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Na shirika hili la Hifadhi za Taifa Tanzania ndio lenye dhamana ya kusimamia uhifadhi na masuala mazima ya kiutalii katika maeneo yote ambayo yana hadhi ya Hifadhi za Taifa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa Zanzibar kwenye maonesho haya makubwa kabisa ya kimataifa ya Zanzibar Tourism and Investment Show kwa mwaka 2024 kushiriki ili kuweza kujitangaza, lakini pia kuuza bidhaa zetu. Na bidhaa yetu sisi ni zile hifadhi za taifa ambazo ni vivutio vya uhifadhi ambavyo vinapatikana katika hifadhi hizo, lakini pia na fursa za kiuwekezaji. Kwa hiyo katika maonesho haya dhima nzima ni utalii na uwekezaji. Kwa hiyo na sisi tumekuja, tuna vivutio mbalimbali vya kidunia vyenye hadhi ya kimataifa ambavyo vinapatikana katika zile hifadhi 21 katika za taifa. Lakini pia tunazo fursa za kiuwekezaji, tuna fursa kwenye maeneo mbalimbali, tuna fursa kwenye maeneo ya malazi kwa kiasi kikubwa kabisa. Hiyo ni fursa kubwa kabisa ambayo inatoka kwa wadau mbalimbali, wanaweza kuitumia. Lakini tuna fursa pia nyingine kwenye shughuli za mazao ya utalii. Tuna mazao mbalimbali kama kuruka kwa puto la moto, boti safari na mazao mengine mbalimbali. Kwa hiyo yale ni mazao ya utalii na ile ni fursa, unaweza ukaenda kuwekeza katika zile hifadhi za taifa Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukutana na wadau. Tunatambua kama hifadhi za taifa Tanzania, Zanzibar ni soko letu kubwa sana. Tuna watalii wengi sana ambao wanatembelea hifadhi za taifa. Ukiangalia hifadhi kubwa kabisa kama Serengeti na Kilimanjaro na hifadhi zilizo kwenye ukanda wa kaskazini kama Tarangire, Manyara, kwa wingi wanakuja kutokea Zanzibar. Lakini pia kuna soko kubwa ambalo limechipuka ilipofika mwaka 2020, lilichipuka na kustawi sana, soko la uhifadhi zilizoko upande wa kusini. Kumekuwa na watalii wengi sana ambao wanatoka Zanzibar wanakwenda kwenye soko hilo jipya, hifadhi ya Mikumi, hifadhi ya Saadani, hifadhi ya Nyerere. Ni karibu sana na Zanzibar, lakini watu wanaweza hata kwa safari ya kutwa kwenda na kurudi. Kwa hiyo Zanzibar imekuwa ni soko letu kubwa sana kwa hifadhi za taifa Tanzania. Tumekuwa tuna wageni ambao wanaanzia Zanzibar, wanakwenda kwenye hifadhi za taifa, wanakwenda Mikumi, wanakwenda Nyerere, wanakwenda Serengeti, lakini tumekuwa pia na wageni wanaoanzia bara wanakuja upande huu wa Zanzibar kumalizia safari yao. Kwa sisi kwa pamoja, Zanzibar na hifadhi za taifa Tanzania, tunaona kuna muunganiko mkubwa sana. Tunaweza nchi yetu kama Tanzania tukatengeneza bidhaa ambazo zinaweza zikawafurahisha wageni na ikawafanya watu wakaendelea kuvutiwa. Kwa pamoja wakafanya utalii wa fukwe, lakini baadaye wakaenda kuangalia wanyama au wakaenda kuona mandhari au wakapanda mlima. Kwa hiyo tuko hapa tunakutana na wadau wetu, tunao agents mbalimbali, tunao tour operators mbalimbali ambao tunakutana nao na kubadilishana nao mawazo na kuwapa taarifa sahihi za kiuwekezaji, lakini sahihi za vivutio na shughuli za utalii zinazopatikana. Lakini pia kunao watu wanataka taarifa za kiuhifadhi, kujua ni tunafanya nini kwenye uhifadhi, tunafanya nini kuhakikisha tunaendelea kulinda maeneo yayo yaweze kuwa bora zaidi na ya kuvutia zaidi, tukitambua kwamba hakuna utalii kama hauhifadhi hilo eneo. Kwa hiyo utalii na uhifadhi ni vitu pacha, vinaendana pamoja, vinategemeana. Kwa hiyo hapa kwenye banda letu tunatoa taarifa zote hizo kwa wadau wetu, kwa watalii watakuja kutembelea, kwa Watanzania wote ambao watafika hapa kuja kutembelea kwenye banda letu.
Na kitu kingine, wageni ambao wanakuwa wengi wanaokuja ni watu wa nje au watu wa Tanzania katika hifadhi zetu za taifa?
Kwa kutokea Zanzibar, wengi ni wageni wa kutoka nje. Kwa sasa hivi watalii wengi ambao wanatembea kutoka Zanzibar kuja au wanaanzia bara kuja huku, wengi ni watalii wa nje. Yes. Lakini pia Watanzania kuna mwamko mkubwa. Tumekuwa na kampeni nyingi sana ambazo zinahamasisha Watanzania kutembelea. Tunaona Kuna ongezeko kubwa sana la Watanzania kutembelea, na hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendelea kutangaza na kupa nguvu hii sekta ya utalii na sekta ya uhifadhi. Tumeona maboresho makubwa ya miundombinu, tumeona maboresho makubwa ya huduma, maboresho makubwa ya zile hifadhi zote hizo katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapata wageni wengi, lakini sio tu kuja, lakini pia kurudi. Watakapotembelea wanatamani tena kurudi na kurudi tena katika nchi yetu Tanzania.
Tupo katika banda hili la TANAPA, lakini pia kitu kingine tuambie, ni kitu gani hasa ambacho kinafuatwa katika uwekezaji? Je, wazawa wanapewa kipaumbele au ni watu wa nje tu peke yake?
Wageni wote wa Tanzania, wageni wa nje, wote wanakaribishwa kwenye kuwekeza katika hifadhi za taifa Tanzania. Kuna fursa kwa wote. Yeyote anayetaka kuja kuwekeza ana haki sawa na ana fursa iko pale. Na tunatambua kabisa bila kuwekeza hasa kwenye maeneo ya malazi, utaona huwezi kuona wingi wa wageni au wageni wakavutiwa zaidi. Lazima uwe na malazi bora, kwa sababu maeneo yetu mengi ni makubwa. Mtu anakwenda anahitaji kulala, anahitaji kutumia siku zaidi ya 2 3 katika maeneo hayo. Kwa hiyo eneo la malazi kwanza ni la kimsingi sana na la kimkakati, ambalo ukishafanya uwekezaji mkubwa na mzuri kwenye eneo hilo, basi utajihakikishia wageni wengi kuweza kukutembelea katika maeneo hayo. Kwa hiyo wageni wa Tanzania wana haki kabisa sawa ya kuweza kuwekeza, lakini na hata wale wageni ziko taratibu zao ambazo watazifanya, taratibu za nchi zilizowekwa, na pia kwenye maeneo yetu watapewa taratibu, wanao pia uwezo wa kuwekeza katika maeneo yetu.
Na ni kitu gani hasa tukitegemee baada ya maonesho? Unaona kuna tija gani sasa hivi ambayo nyinyi mnaiona kama TANAPA kwenye uchumi?
Kwanza tunaona ongezeko. Tumekuwa na maonesho mengi. Hivi punde tulimaliza Kizimkazi. Tuliona wingi wa wageni, tumeona watu wamepata fursa za uwekezaji na wamekuja kwenye maeneo yale kuja kuyatembelea kuweza kuanza kuwekeza. Kwa hiyo tunachoamini baada ya maonesho haya, kwa hakika kabisa tutaongeza idadi ya wageni. Kwanza tutakutana na maagent ambao watatufahamu vizuri zaidi na wataweza kutengeneza safari zao katika zile ratiba zao kwa mgeni kuuza hifadhi za taifa. Lakini pili ni zile fursa za uwekezaji. Kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kutamani kuwekeza katika maeneo kama hizi hifadhi za kusini, hifadhi ya Mikumi, hifadhi ya Nyerere, lakini hifadhi ya Saadani. Kumekuwa na mwamko mkubwa. Kwa hiyo tunaamini maonesho haya, baada ya maonesho haya tutapata wawekezaji wengi kwenye hifadhi za taifa Tanzania. Lakini pia tutaongeza idadi ya wageni ambao wanatembelea katika hayo maeneo ya hifadhi za taifa Tanzania. Na hata yale ambao hawayajui watazidi kuyafahamu. Tunazo hifadhi za huko magharibi ambazo nazo ni za kipekee. Kwa hiyo watu wanazidi kufahamu, wanaona jinsi wanavyoweza kuandaa safari, sio tu eneo moja, wanaweza kwenda na hifadhi nyingine na eneo jingine. Ni furaha, utalii ni kuburudika, utalii ni kufurahia na kupumzika.
Kutembelea vivutio vya watalii si jambo la mgeni peke yake, wala si jambo la mtu mmoja, ila ni jambo la kila mmoja, awe Mtanzania, awe mtu wa Zanzibar, awe mtu wa nchi gani, nchi yoyote ile, unaruhusiwa kuja kutembelea vivutio vyetu vya kiutalii hapa Tanzania. Na ni maeneo mengi, tuna hifadhi zaidi ya 21.
Hifadhi 21.
Zipo 21. Unaweza kuja kutembelea ukaangalia uende sehemu gani, uende sehemu gani. Kuna Tanzania bara na huku upande wa visiwani, yaani nazungumzia Zanzibar. Langu jina ni Musa Matiasi. Hii ni BTW.